Bwana anasema hakuna zawadi bora kuliko uhai. Basi pengine hicho ndicho kitu ambacho mimi binafsi ninamshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kunipa nafasi nyingine ya kuweza kukutana nawe mtazamaji wa PMTV katika Sports Replay. Lengo kubwa ni kuzungumza yale yote ambayo yametokea kwa takribani wiki nzima, kupitia yale ambayo yamejiri sana katika mitandao, kupitia yale ambayo yamejiri sana huko vijiweni, yale ambayo yameshika akili za watu, yameshika masikio, macho na mioyo ya watu katika uga mzima wa masuala ya kimichezo ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Langu jina ni Petro Mzigu, ninakukaribisha hii leo. Umezoea kumuona Justa Julius akiwa hapa, lakini leo imebidi ale bench kidogo na mwanaume niingie kushika hichi kijiti ili kuhakikisha mambo yote yanaenda sawa kabisa. Bwana, lakini kama ilivyo kawaida, jambo hili huwa sio la mtu mmoja, hili jambo ni la mtu B. Watu wa mtaani wanasema hivyo, yani mtu mbili, watu wawili, na kubwa zaidi ni mgeni ambaye anakuwa ni mgeni maalum tunamwalika katika Sports Replay kwa pamoja kupitia yale ambayo yamejiri kwa wiki nzima. Hii leo niko na George Job, moja kati ya wachambuzi mahiri na wachambuzi nguli wa masuala ya michezo nchini. George, kwema kaka?
Naam.
Mambo yanaendaje?
Kwema, alhamdulillah. Salama kabisa.
Uko vizuri?
Kwa vizuri.
Karibu sana.
Asante sana.
Naona umekula kitu cha Three Lions.
Mimi si Mwingereza kabisa.
Ndio chama lako.
Mimi shabiki wa Uingereza over and over.
Sema tia maji tia maji.
Hapana. Sisi tuna timu, kocha ndo hatuna.
Mna timu ila hamna kocha.
Kocha ndo hatuna.
Huo mjadala mwingine tena huo.
Huo mjadala mpya kabisa wa siku nyingine nadhani.
Sababu na mimi mtu akiniambiaga hivyo kwa England hapo lazima watubishane kidogo. Mimi team Southgate sana.
Okay. Sawa.
Bwana, karibu sana kaka.
Asante sana, shukrani.
Mambo yanaendaje?
Mungu mwema. Uhai upo, familia inaenda vizuri.
Familia au sio?
Yeah.
Bwana, karibu sana na hapa tuko Positive Vibes.
Okay.
Hili ni kijiwe fulani kiko hapa maeneo ya Mikocheni, karibu kabisa na hospitali ya Kairuki. Eneo fulani ambalo vyakula, vinywaji kama hivi mambo yanakuwa safi.
Inapatikana.
Kwa hiyo karibu, najua inaweza isiwe mara ya mwisho, tunaweza tukawa tena siku nyingine.
Yeah, actually ni mara ya kwanza lakini haitakuwa mara ya mwisho. Naamini hivyo.
Yeah, for sure.
Yeah, for sure.
Sawa sawa. Bwana, mtazamaji wa Sports Replay, bila kupoteza wakati nikupitishe katika yale ambayo yametokea katika mitandao ya kijamii na pengine kupata engagement kubwa na mashabiki ama wafuatiliaji wa masuala ya kimichezo. Bwana, kubwa zaidi tunaanzia pale kunako klabu ya soka ya Simba ambao wao wiki moja kati ya vitu ambavyo vilizua gumzo na mjadala mkubwa ni barua ya kusamehewa kwa Clatous Chota Chama, kiungo wa klabu ya soka ya Simba ambaye pia anakipiga na timu ya taifa ya Zambia ambao hivi karibuni ametoka kutupwa nje ya michuano ya mataifa ya Afrika AFCON katika hatua ya makundi. Sasa taarifa hiyo ilikuwa inaeleza kwamba uongozi wa klabu ya Simba unapenda kuwataarifu wanachama na wapenzi kuwa umemsamehe mchezaji Clatous Chama, na hatua hii imefuatia maamuzi ya kamati ya ufundi ya bodi ya Simba ambayo ilipitia barua ya maelezo ya Chama. Lakini pia barua hii imeeleza kwamba wamezingatia pia maoni ya kocha Benchika ambaye naye ameupitisha msamaha wa klabu ya soka ya Simba. Bwana, hii barua ilivyotoka nilikuwa najaribu kupitia pitia comments. Ni kitu ambacho kama kimewagawasha mashabiki hivi.
Kimewagawanyisha.
Kuna watu wanasema Chama, wanaamini Chama ni mkubwa kuliko maamuzi ya uongozi wa Simba. Lakini kuna wengine wanahisi Chama pengine walistahili kuona anachukuliwa hatua zaidi za kinidhamu. Nafikiri umeona kitu kinachoendelea pia.
Yeah, kwa sababu kusimamishwa kwao hakuwa Chama peke yake. Unajua barua ya kusimamisha ilikuwa ni ya wachezaji wawili. Alisamehewa ni mchezaji mmoja bila kuelezwa hatima ya mchezaji mwingine. Hiyo moja. Lakini barua hii pia haijawahi kueleza.
Ambaye ni Nasoro Kapama.
Yeah. Barua hii pia hizi formal communication ambazo zimekuwa zikifanyika haijawahi kueleza pia kosa la Chama ni lipi. Utovu wa nidhamu katika aspect ipi?
Okay.
Yeah, amekosa mazoezi, amegombana, amefanya nini, haijawahi kueleza. Of course kumekuwa na hizo formal communication. Lakini pia kitu kingine ni kwamba Chama mwenyewe hajawahi kuomba radhi hadharani. Si kama unanielewa nikisema hivyo. Haiwezekani asimamishwe kwa sababu akisimamishwa sio kama anakosa kuwatumikia viongozi tu peke yake na technical bench, lakini anakosa kuitumikia Simba kama taasisi ya umma.
Timu ya mashabiki wote Simba.
Umeelewa? Kwa hiyo mimi kwa mtazamo wangu nadhani Chama alipaswa kuomba radhi kwa umma wote wa Simba na sio tu internally.
Okay.
Yeah, kama the case ni hivyo. Na hapo sasa hatujajua barua ya utetezi ya Chama imewasilisha nini, akiwa amekiri kosa au hajakiri kosa, kwa sababu nayo pia haijaeleza amekiri kosa au hajakiri kosa.
Asema mpaka wamemsamea watakuwa wameona.
Inawezekana mkawa mmejisamea wenyewe. Yeah,
Kwa inawezekana wamejisamea wenyewe.
vitu kama mliamua kuviweka public, they have to go public.
Lakini sidhani kama viongozi wangefanya hivyo kwa sababu hiyo sinaweza mkamtengenezea mchezaji kujiona na umuhimu zaidi kwenye timu kuliko
Sasa kama mchezaji anaapia kwenye disciplinary committee mara kadhaa na bado anatoka na msamaha, bado itakuwa imetengeneza vile vile.
sio mara ya kwanza hii.
It's not the first. Unajua kwa nini umesema kwenye comments mashabiki wamegawanyika? Kwa sababu sio mara ya kwanza inatokea kwa Chama.
Yeah.
Msimu huu tu peke yake nitakwambia ni mara mbili.
Yeah.
Kabla msimu haujaanza kuelekea kwenye pre-season, ni mmoja kati ya wachezaji ambao wamechelewa kujiunga na kambi ya team pre-season bila sababu ya maana, ambayo mpaka leo ukiwauliza nadhani uongozi hawakuwahi kutoa kama nini kilichokuwa kinasababisha yeye anachelewa kwenda kujiunga na timu, na alikuwa ni mchezaji mwenye mkataba na club.
Yeah, sana alichelewa kujiunga kambini. Sema mchongo unajua unakuwa kama ule wa Jonas Mkude hivi. Unajua Mkude zile unakumbuka ile
Yeah, of course nenda rudi zinakuwepo, lakini sasa yani nadhani mashabiki nao wanachoka na hizi mambo.
Okay.
Umeona back and forth, huyu kasamewa karudia, kasamewa karudia, kasamewa, like what is happening?
Kwa kuna maeneo viongozi wa Simba wanateleza.
Naweza kusema hivyo at some point.
Okay.
Yeah, kwa namna ambavyo wana deal na swala la same player.
Sawa sawa.
Yeah, hapo kunaweza kuwa kuna changamoto.
Bwana, hilo ni swala moja ambalo lilitokea kwa upande wa klabu ya soka ya Simba, lakini wakati hayo yakiendelea hivyo huko Simba, utakumbuka kwamba Yanga wiki hii pia walimtambulisha mchezaji mpya, mshambuliaji Joseph Guede kutoka Ivory Coast, na kupitia mitandao yao ya kijamii, hasa hapa ndaenda specific katika ukurasa wa Instagram, waliweza kuachia video ambayo Joseph Guede alikuwa anatambulishwa pale Azam Complex Chamazi, na hii waliweka kama surprise katika mchezo wa kombe la shirikisho la Tanzania kati yao dhidi ya Housing FC ya kule mkoani Njombe. Bwana, uliona utambulisho wa Joseph Guede?
Yeah, of course niliona.
Taa zimezimwa, kumbe mwamba alikuwa katikati ya mashabiki, anatokea na kuja anaingia ndani ya uwanja. Creativity au ni nini?
Kwenye sekta hiyo nadhani Yanga wanafanya vizuri za kuanzia kwenye creativity ya kutambulisha wachezaji kwa kawaida without hizo videographs, vitu kama hivyo, kwa sababu ukija kwenye videograph Yanga pia wanafanya vizuri. Umeelewa? Ukiangalia zile, achana na huyu ambaye katambulishwa uwanjani. Huu utambulisho wa pili nadhani unafanyika uwanjani. Dirisha hili dogo amesajili wachezaji wawili tu, sio?
Yeah.
Yeye pamoja na Okra. Na wote wametambulishwa viwanjani.
Yeah, pamoja.
Umeelewa? Kwa hiyo nadhani wanajaribu kufanya kile ambacho kinaweza kikawa ni best, lakini scenes ambazo zilikuwa pale Chamazi zilikuwa ni nzuri zaidi kwa sababu uwanja ulikuwa unaruhusu kufanya mbwembwe zingine za kuzima taa, kuacha taa moja ndio inawaka na vitu vingine kama hivyo. Kwa unaweza kufanya kwenye uwanja mwingine vitu kama hivyo haviwezekaniki kufanyika. Umeelewa? Kwa hiyo scenes zilikuwa zinavutia kwa sababu uwanja wenyewe ulikuwa unaruhusu kufanya mbwembwe zingine. Lakini kama ingekuwa tu ni ile plain kwamba ipo kawaida tu na mchezaji tu ndo anatokeza, nadhani
Ingekuwa
tungekuwa hatujazoea hivyo. Wana matashtiti yao ambayo yamezoeleka sasa hivi.
sasa huko mitandaoni nikipitia hapa post ya PMTV, of course waliweka video ambayo Ahmed Ali alikuwa anaongea kwamba mchezaji hatambulishwi gizani. Anakuambia utambulisho wa mchezaji wa mpira wa miguu ni sehemu yake ya kazi, yani watu wanaenda kumuona kwenye majukumu, akitolea mfano wao walivyomtambulisha Paul Jobe pamoja na Fred Michael, yeye anamuita funga funga kwamba watu wameona shughuli, ule ndo utambulisho.
Yeah. Naelewa na mazungumzo yake ni kwa sababu ya uhasimu waliokuwa nao baina ya hizo timu mbili, lakini ukweli ni kwamba Guede hakuwa kwenye sehemu ya kikosi cha ule mchezo. Kwa labda tutamuona kuwa sehemu ya kikosi cha mchezo kwenye siku kama ya leo.
Kwenye yeah.
Kwa leo ndo utakuwa utambulisho wake rasmi wa kazi, yani utambulisho wake rasmi ofisini.
Utambulisho.
Umeelewa? Ile kama ule mwanzo ulikuwa ni kama kuajiriwa, sasa leo inawezekana kama siku ya kwanza ofisini, tutaona nini ambacho anaweza akakileta. From there tunaweza tukaanza kufanya assumptions zetu sasa kwamba je, Nini watu watarajie kutoka kwake.
Okay, sawa sawa. Bwana, moja kati ya mambo pia ambayo wiki hii kidogo yalileta mtikisiko na mkanganyiko ni kuhusiana na swala la beki Enoch Inonga Baka Varane ambaye kupitia kurasa mbalimbali za Instagram, hasa zinazoripoti masuala ya kimichezo, zilikuwa zinaripoti kuhusiana na Enoch Inonga Baka kusaini mkataba wa awali ama kulikuwa na makubaliano ya awali na klabu ya FAR Rabat ya kule nchini Morocco. Nafikiri haya ni moja kati ya mambo ambayo uliyashuhudia pia katika mitandao na watu wakiwa wanatoa maoni mbalimbali kuhusiana na Enoch Inonga Baka, moja kati ya wachezaji ambao wamekuwa ni mhimili sana kwa Simba licha ya timu yote kwa ujumla kuonekana inatetereka. Issue ya kwanza inakuja kwamba mkataba tulikuwa tumeonyeshwa kwamba amesaini mpaka 2025, lakini tunaambiwa kwamba tayari kuna mazungumzo ya awali yamefanyika na FAR Rabat. Lakini pia licha ya kunukuliwa Benchika akizungumza kwamba anamhitaji kwa gharama yoyote Inonga kubaki ndani ya Simba. Yawezekana viongozi wa Simba wamechungulia lile dau la fedha afu wakaona yes, acha aende tutapata mbadala. Kama inatokea hivyo kweli.
Kwenye mpira unajua kuna madaraja, eh? Kuna madaraja kwenye mpira na sometimes hivi vilabu vinapishana misuli ya kifedha. Kwa hiyo sisi hatujawakaribia wenzetu wa Afrika Kaskazini kwenye masuala ya kifedha. Kwa kama ni Rabat, lazima nao watakuwa wameweka hela nzuri. Na ukitaka kujua hicho kitu ni kwamba hata hiyo timu ambayo imetajwa kuhusishwa sio timu ndogo kutoka Morocco. Ni bingwa mtetezi wa ligi ya Morocco. Kwa hiyo unaweza kufahamu au kuona kwamba hata timu iliyohusishwa pia sio ndogo, ni timu kubwa. Kwa that means na yenyewe pia msuli wa kifedha ni mkubwa.
Yeah.
Umeelewa, eh? Na sisi hatuna uwezo wa kushindana nao wao kifedha. And sometimes unajua income, moja kati ya vyanzo vya mapato vya club ni pamoja na kuuza wachezaji.
Kuuza wachezaji. Yeah.
Kwa kama inakuja better offer, kama ulimnunua Inonga kwa 200 labda let's say, na unakuja kuletea offer ya labda a billion point something. Kwa hiyo ni biashara nzuri, unaweza kusema ni biashara nzuri, lakini lazima ucalculate the risk ya kumpoteza huyo mchezaji na kujua namna gani unaweza ukaziba.
Biashara nzuri, faida ya milioni 800. Unajua, na hapo ndo kitu ambacho kinaleta tunaweza tukasema maswali mengi hasa kwa mashabiki wa Simba. Kitu kikubwa wanachoangalia replacement ya au sajili zilizofanyika hii miaka miwili ni kama imeonekana haijalipa kabisa.
Wanakosa imani kwa sababu ya hizi sajili zingine ambazo zimekuwa zikifanyika kwenye dirisha. Unajua kwenye sajili nyingi wanazozifanya Simba zinazofaulu ni chache. Lakini ingekuwa ni ile kipindi chao ambacho wamekaa almost miaka 4 wanatawala soka Tanzania, ilikuwa kila aina ya sajili wanaoifanya ni kama inaenda sawa.
Yeah.
Wasingetetereka kiasi hicho. Ya mashabiki wasingeingia woga uhofu wa namna hiyo. Kwa sababu unajua hata wakati Inonga anakuja, hakuna mtu ambaye alitegemea makubwa sana kutoka kwake. Kwa sababu unamchukua mchezaji kutoka Kongo ambako sio AS Vita, sio TP Mazembe, umeelewa?
Yeah, for sure. Kongo. Ya Motema Pembe
Daring Club Motema Pembe anakuja hapo, nafikiria atakuwa ni beki wa namna gani. Kitu pekee ambacho kwa kinambeba ni ile kwamba labda akachukua mlinzi bora ligi ya Kongo.
ligi ya
Kwa hiyo that is where you think, oh, maybe anaweza akawa ni mzuri, lakini watu wakawa wanasubiri kuona ana uzuri kiasi gani. Kwa sasa hivi amesha prove na ndio maana unaona watu wanaanza kusita sita, lakini you never know, anaweza kaondoka Inonga akaja mtu mwingine wa maana, au inawezekana kuondoka kwa Inonga ikawa ni nafasi ya mtu kama Hussein Kazi kuchukua nafasi. Kwa hiyo it's all good.
Unajua kuja mtu mwingine kweli inawezekana katika namna ambavyo tunaweza kuiongea, lakini sometime historia inamwinda mtu na records zinamwinda mtu. Watu hapo ndo wanaona yani ni bora kumng'ang'ania Inonga kwa sababu imani na uongozi kwa rekodi ya hii miaka miwili au kwa historia hii miaka miwili ni kama inawahukumu, ni kama wanafeli kwenye scouting.
Na huwezi kumng'ang'ania sasa, ndio ubaya wa football, huwezi kumng'ang'ania Inonga kwa sababu ya fedha ambazo yeye mchezaji pia mwenyewe anaidiwa na klabu mpya.
Yeah.
Kwa you cannot match, yani kuna maslahi yake binafsi, you cannot match unless otherwise ukitaka yabaki inabidi ufikie Kile ambacho wale wanataka kukitoa.
Sababu pia kuna maslahi yake binafsi nako yanaenda kuwa juu.
Sasa tunaweza kutoa kile ambacho wao wanaweza katoa.
Huo tena mtihani.
Huo unakuwa mtihani mwingine, lakini pia muda mwingine ni malengo ya mchezaji. Kucheza ligi ya Tanzania na kusogea kwenye ligi ya Morocco ni vitu viwili tofauti.
Tofauti.
It's easier to be seen kwenye ligi ya Morocco kuliko ligi ya Tanzania. Ma scouts wengi wakubwa hasa kutoka mataifa kama Ufaransa, sehemu ambazo wanaangalia Afrika ni Morocco.
Okay.
Umeona? Kwa pale ni sehemu fulani ambayo na yeye kwake inaweza kuwa ni platform nyingine. Na unataka kujua ukubwa au maana ya hizi platforms zilivyo, Inonga ameanza kuhusishwa na hivyo vilabu baada ya kuenda AFCON.
Kwenda AFCON,
Lakini at first hakuna mtu alikuwa anampa nafasi ya yeye kucheza kwenye kikosi cha AFCON Congo kwa sababu wachezaji wao wengi wanatoka Ulaya.
Yeah.
Umeona? Kwa hiyo watu pia huwaga wanataka kujua, hata hao mascout pia wanafuatilia, bwana, kikosi cha Congo kina wachezaji hao. Lakini hao walioanza kwenye mchezo wa leo, mbona kama kuna mmoja hayupo kabisa Ulaya, anacheza timu gani?
Mchezaji mmoja tu kati ya wote wacheza Afrika.
Mbona hayupo Ulaya, anacheza timu gani? Na ni yupi kati ya wale? Oh, mbona ameperform vizuri? Watu wanajaribu kuangalia vitu vingine. Kwa hiyo ni AFCON pia ni platform ya vilabu vikubwa kuangalia wachezaji wazuri ambao hawako kwenye vilabu vikubwa.
Sawa sawa.
Umeelewa vizuri eh?
Okay.
Kwa hiyo Inonga ameitumia platform yake vizuri.
Bwana, hivyo ndivyo ambavyo tumeyapitia hayo kutokana na yale maswala ambayo yametokea mitandaoni. Lakini kabla hatujaondoka kwenye swala la Inonga, unaamini kuna Inonga wawili tofauti?
Yeah, exactly. Inonga Kongo na Simba.
Kuna Inonga wa Simba na Okay.
Naamini kwa sababu na sio kila mmoja ambaye anatizama mpira nadhani atakuwa anafahamu.
Anaona.
Yeah, kwa mtu atakuwa anaangalia AFCON afa anashangaa mbona Inonga huku ni mtulivu zaidi kuliko huku. Unajua sio kama anakosa pia utulivu huku, ni kwamba kuna vitu vingine extra ambavyo ni unnecessary huwaga anavifanya. Anapenda kutengeneza drama, anapenda kutengeneza tension, anapenda kufanya unnecessary stuffs, yani kwa ajili ya ku catch audience attention na vitu vingine kama hivyo. Lakini kazi yake anaifanya perfectly. Ila sasa kule hivyo vitu vyote amevicut off.
Au si anaona anatumudu.
Yeah, of course, na inawezekana hata huku hahitaji kutumia, ni mechi chache sana ambazo huku Inonga anahitaji kutumia 100% ya uwezo wake, yeah, kwa ajili ya kusaidia klabu yake kushinda.
Huko anaweza anatumudu. Full concentration na uwezo. Sawa sawa. Bwana, hayo ni yale mambo mbalimbali ambayo yametokea katika mitandao ya kijamii kwa wiki hii na pengine yakawa yana mjadala mkubwa zaidi, lakini kuna jambo ambalo tumeliweka, of course hili tunaliacha kwa sababu hili tunalipa uzito kabisa katika kulijadili. Lakini kabla hatujaenda katika jambo hilo ambalo ni pasua kichwa, nikukumbushe tu kwamba kupitia www.pmbet.co.tz ni sehemu ambayo unaweza ukaingia na kufanya ubashiri wako wa mechi mbalimbali. Unaweka mkwanja kidogo lakini unapata fedha nyingi kutokana na kile ambacho utakuwa umekibashiri kwa usahihi. Lakini uzuri zaidi, kupitia www.pmbet.co.tz kuna kasino ya mtandaoni, live casino, ambayo inakupa nafasi ya kushinda si tu fedha bali zawadi mbalimbali ikiwemo pikipiki. Hivi sasa kuna draw kubwa ambapo mshindi anajishindia Nissan X-Trail, lakini vile vile Toyota Harrier, na washindi wanaendelea kutoka. Kwa hivyo cha kufanya, ingia hapo uweze kujisajili na kucheza mara nyingi kadri uwezavyo. Hii ni Sports Replay, langu jina ni Petro Mzigu, nipo na George Job, mgeni wetu maalum hii leo, mchambuzi nguli wa masuala ya kimichezo. Unapozungumzia George Job, of course hauwezi ukamweka mbali na mchezo wa boxing, moja kati ya michezo ambayo ina majina mengi kweli kweli. Unaweza ukaita masumbwi, unaweza ukaita ndondi, unaweza ukaita hiyo boxing, unaweza ukaita vitasa, wengine wanaita mawe. Bwana, kuna mtu aliniambia vitu vingi vyenye hatari duniani vina majina mengi.
Yeah.
Sasa kaniambia hata fedha ni hatari, lakini fedha ina majina mengi, mpunga, sijui shekeli, sijui nini, yani yeah, mtonyo, of course.
Mengi sana. Kila kitu, yani na majina mengi sana. Mtonyo, sijui kibunda, nini, yani na mambo mengi.
Na jamaa alifaa hivyo akaja kuleta pia kwenye ngumi kwamba moja kati ya michezo ya hatari sana ni mchezo wa ngumi.
Yeah, boxing ni mchezo hatari kwa sababu unahusisha kupigana. Lakini hatari zaidi kwa sababu ili uwe counted na points vizuri unatakiwa upige kichwa. Clear punch za kichwa zinahesabu, zina count zaidi. Kwa hiyo unaweza kaona ni hatari kiasi gani.
Da, hatari sana. Bwana, tunapozungumzia boxing kwa wiki hii katika pasua kichwa, Kuna mambo mengi ambayo yameendelea yakihusisha mabondia wawili wakubwa Tanzania kwa hivi sasa. Hapa namzungumzia Twaha Rubaha Kiduku, lakini vile vile na Hassan Mwakinyo, bondia kutoka Tanga na Twaha kutoka Morogoro. Sasa nikupitishe tu katika posti zao za Instagram, alafu George atakuja kutupa yeye maoni yake kutokana na hichi ambacho kinaendelea kwa undani wake. Nikianza na kile ambacho alikiandika Hassan Mwakinyo mara baada ya pambano lake la kule visiwani Zanzibar. Yeye aliweza kuweka post yake Instagram akaandika, unapomtaja Champions unataja sura ya ngumi ya taifa kwa professional level, pia unamtaja bingwa wa WBO Afrika. Sasa huwezi ita mtu mwenye heshima zote hizo asaini mkataba kama unaita njiwa waje kula mtama au kama unatoka usingizini. Hivi vitu vina protocol. Binafsi sijawahi kusaini mkataba wa kuitwa kama njiwa. Ongea vizuri na matajiri zako, lakini nakuapia likitikilo ndio pambano lako la mwisho kwenye ngumi. Aliendelea Mwakinyo akiandika, kimsingi kwangu hakuna umuhimu wa hili pambano, nafanya kwa mashabiki tu na napaswa kutetea ubingwa wangu wa WBO. Ameandika maneno mengi hapo, lakini mwishoni amesema leteni mpunga, put that on the table and let's go. Bwana, baada ya posti hiyo ya Hassan Mwakinyo alikuja Twaha Kiduku naye vile vile akajibu kupitia video hii hapo ambayo tunaweza kuitazama na kuangalia yale ambayo ameongea Twaha.
Chambo yangu imefanya kazi. Unaona, kwa hiyo sasa mimi nitakumwambia ndugu yangu Hassan, muda ushafika sasa hivi sasa. Ile makelele, maburuzano, si nini, maneno maneno, Watanzania watakuja kutuchoka. Watu wa kiume tuonyeshane kazi. Sasa bwana, mapromota wapo. Jamani, mapromota wa Tanzania, mimi nipo tayari. Leteni kazi na mtoto huyo. Sasa bwana, sasa mtoto nani Hassan? Asiongee sana, sio hivi, sio kienda hivi, kienda hivi. Kama kweli una nia ya dhati ya kuonyesha Tanzania burudani, sasa bwana, basi tia wino. Mimi nakusubiria kwenye kona. Hii dabi. Kwenye dabi najua mwenyewe. Kwa hiyo nakuomba ndugu yangu, tusaini sasa tuonyeshe Tanzania. Mimi sitaki tena kuongea ongea hapa, mimi ndio nimemaliza hapa. Yaani nataka clip yangu inayokuja waone mimi na wewe tuatia wino tu. Hizo.
Well, hayo ndiyo maneno ambayo Twaha Kiduku ameyazungumza na kupost kupitia ukurasa wake wa Instagram, lakini Mwakinyo akarudi tena. Of course hapo katikati uliona alienda Yanga kupeleka ule mkanda wake akaonana na Engineer Hersi, lakini baada hapo kuna post nyingine ambayo alikuwa ameiweka. Ameandika, mapromota madogo kwangu nyinyi ni muhimu na mna maana kubwa sana kwangu, lakini kwenye hili wacheni kupiga simu kwangu na kumsumbua meneja wangu. Najua mna shauku na matumaini tu ya kibinadamu, lakini ukweli kati yenu hakuna mwenye uwezo wa kuandaa hilo pambano. Kwa upande wangu it's a lot of money of course. Na huku mbele ameendelea kuzungumza namna ambavyo ili pambano anataka liwe. E bwana, tumeona majibizano ya mtandaoni upande wa Hassan Mwakinyo na upande wa Twaha Kiduku, na kila mtu akiwa anaondoka na kijiji chake. Kwanza kabisa nataka maoni yako kuhusiana na uhalisia wa hichi ambacho kinaendelea. Ni kweli hao mabondia wanalitaka ili pambano ama kuna rusha roho tu inaendelea?
No, possibly tunaanza kupata hisia ya kwamba linaweza kutokea. Unajua ni fight ambayo imesubiriwa kwa zaidi ya miaka 3 takriban, na zaidi ilikuwa inazungumzwa kutokea upande mmoja au kutokea kambi moja. Lakini kambi nyingine ukafika wakati ikawa inafuta kabisa possibility ya kuwepo kwa ile pambano. Lakini kinachoendelea kutia matumaini ni kwamba hata ule upande ambao ulionekana kwamba hauhitaji kuwepo kwa hii fight, saizi ndio unaozungumzia zaidi hii fight. Umeelewa?
Upande wa Mwakinyo sasa.
Kwa hiyo hii shows kwamba something can happen. Umeona? Na uzuri ni kwamba hata tu alivyokama out yeye haja rule out possibility ya kuwepo kwa ile pambano. Zaidi amekuwa akisisitiza kwamba iwapo atatokea promoter basi usile kona, yani iwepo. Kwa hiyo we expect kwamba pambano hili litafanyika iwapo atapatikana promoter ambaye anaweza kaweka kiasi ambacho kinaweza kutoshea kwa ajili ya kuconduct fight.
Nilipitia katika mitandao ya kijamii lakini actually nimesahau, nafikiri ni kati ya kocha wa Mwakinyo au Mwakinyo mwenyewe, mojawapo alizungumza kuhusiana na pambano lililopita la Twaha Kiduku. I mean kocha wa Kiduku au Kiduku mwenyewe, kusema pambano lake lililopita kwamba Mwakinyo baada ya kuangalia amesoma upepo akahisi yes, huu ndo muda sahihi wa kwenda kumpiga huyu.
Inawezekana kuna ukweli hapo.
Yeah, possibly.
Namuona kama jamaa amedrop hiyo.
Yeah, possibly kwa sababu unajua Twaha amecheza fight tatu 2023. Amecheza fight tatu, amepoteza moja lakini ameshinda Mbili.
Mbili.
Na katika hizo mbili alizoshinda, I mean katika hizo fight tatu alizocheza mwaka jana, fight mbili za mwisho ndo moja akapoteza, moja kashinda. Fight ya mwisho kashinda, lakini ushindi wake haukuwa kwenye good performance. Kwa hiyo nadhani hiyo it's another feeling ambayo inampelekea mpinzani wake kuhisi kwamba katika fight tatu za mwaka jana amepoteza ndani yake, lakini licha ya kwamba ameshinda hizo alizoshinda pia hakucheza vizuri. Kwa hiyo nadhani kuna kushuka kwa form au kiwango kwa opponent wake, na huu ndo wakati sahihi. Kwa hiyo sometimes as a boxer unapata hiyo feeling ya kwamba huu ndo wakati sahihi wa kucheza na mtu fulani.
Lakini makadirio yanaweza kuwa sahihi kweli?
Yanaweza asiwe na usahihi wowote kwa sababu going to that fight maanake itapeleka au itarudisha full concentration kwa Twaha kwamba hii inaenda kucheza fight kubwa, kwa anarudi kwenye full concentration na maandalizi yanakuwa ni makubwa sana, kwa sababu ni fight ambayo yeye ndo alianza kuicall kabla miaka minne mitano takriban miaka 4 nyuma, yeye ndo alianza kuicall hii fight. Kwa hiyo ni kama vile anaenda kupata kile alichokuwa anakihitajia, kwa hiyo atakuwa yuko kwenye full preparations.
Maneno anayoongea Mwakinyo ni kawaida kwenye boxing ama analiongezea pambano thamani?
Ni kawaida.
Ni kawaida. Sababu unajua kuna watu wale maneno wanahisi kama huyu mtu mbona shombo sana.
Wanachukulia tu personal na nini, lakini that's boxing. Boxing imegawanyika katika pande mbili, lakini moja kati ya pande kubwa ya mchezo wa boxing ni majigambo.
Yeah, of course,
Yeah, kwa hiyo anachokifanya Hassan kiko right.
Yeah, nimekuwa nikifuatilia sana hata nje. Yaani haya maneno ndo ladha yenyewe ya boxing.
That is where boxing ipo na ndivyo namna ambavyo fights hutengenezwa.
Uhalisia wa kiasi cha fedha ambacho kinahitajika. Nilisikia kuna promoter aliweka 200 mezani lakini wakakataa. Nikasikia ikapanda 250 wakakataa.
Ni fight kubwa. Bingo. Yeah. Hii fight ni bingo kwa promoter yote ambaye ataichukua na akaiweka sawa. It's a jackpot.
Kwa kiasi kinachotajwa kuwepo na kiasi ambacho kinaweza kikatengenezwa kutokana na pambano hilo, is it possible kupata faida?
Faida inapatikana. Lakini ndio inabidi uipangilie vizuri. Inabidi uipangilie vizuri sana ili uweze kuiona faida, vinginevyo hutoiona.
Okay, sawa sawa. Wapo watu ambao wanaamini kwamba Twaha Kiduku yeye anaitaka pambano kwa namna yoyote ile, lakini Mwakinyo akili yake iko kwenye hela. Hizi mindset mbili ziko vipi? Kwa sababu hata nyuma tulisikia Mwakinyo anasema kwamba yeye hataki kupigana kwa sifa.
Kwa sababu boxing ndo kazi yao. So kila boxer hatakiwi kupigana kwa ajili ya sifa. Hizi sio ngumi za ridhaa. Ni professional boxing. Kwa they need to make money out of the fights. Umeona? Kwa kila mmoja atakuwa na wawakilishi wake na kila mmoja atakuwa na uwezo wa kufanya kile ambacho anaweza akafanya au kile ambacho anaweza akapata out of the fight. Lakini hii ni fight kubwa kwa miaka ya hivi karibuni hapa Tanzania. Na nikisema kubwa sio kwa sababu ya kiufundi, la zaidi ni kwa sababu ya kimaslahi.
Tunapozungumzia kushuka kwa Twaha Kiduku, basi moja kwa moja hatuwezi tukaweka mbali timu yake ya wanayomfundisha, kwa maana ya kwamba kocha wake. Of course kulikuwa kuna ushauri ambao unatolewa hata ukipita katika comment, watu wanamshauri I mean Twaha Kiduku kubadilisha Kubadilisha trainer.
trainer. Kocha.
Is it valid? Hiyo statement iko valid?
Inategemea, inawezekana akabadilisha au akaongeza. Nini ambacho nataka kufanya. Ushanifahamu? Unaweza usibadilishe ukaamua kuongeza mwingine. Lakini unaweza ukachagua kubadilisha. Nitakupa mfano mmoja. Wakati Tyson Fury anasaini contract yake ya kucheza na Deontay Wilder kwa fights tatu. Fight ya kwanza alienda na kocha wake yule yule, ikaisha kwa sare. Wakati wa maandalizi wa fight ya pili aliamua kumuondosha yule kocha wake alikuwa anamtrain kwa muda wote, Bwana Davis, akaamua kumleta Sugar Hill kwenye timu yake, na aliweka wazi kwamba anabadilisha kocha kwa sababu nataka nikampige knockout Wilder. Kwa hiyo naenda ku create knockout na kocha nilikuwa naye asingeweza kunisaidia mimi ku create the knockout I want. Kwa hiyo Sugar Hill ataenda kunisaidia mimi kwenda kushinda na kupata knockout kwenye hiyo mchezo. Na kweli raundi ya 7 alishinda.
Fury alishinda kwa raundi ya 7 KO. Kwa hiyo sometimes hivyo vitu vina play part.
Okay, sawa sawa. Bwana, hivyo ndivyo ambavyo yale yametokea kwa upande wa pasua kichwa, tukiwa tunazungumza swala la Hassan Mwakinyo na Twaha Kiduku. Job anaamini hili pambano kwa thamani ambayo mabondia wanahitaja, basi inastahili kabisa hili pambano kuwa na thamani hiyo, na zaidi amegusia, amewapa tipu hapo mapromota kwamba yoyote ambaye atachukua hili pambano basi it's a jackpot kwake, ana uwezo wa kutengeneza fedha nyingi sana. Bwana, hivyo ndivyo ambavyo tulikuwa tukijadili hayo, na hivi sasa tunaelekea katika kipengele chetu cha mwisho kabisa, lakini nikumbushe tu hapa ni Positive Vibes, eneo ambalo unaweza ukapata chakula ukatulia ukiwa peke yako na familia au na mpenzi wako, na mkapata maongezi huku mkipata vyakula bomba kabisa. Eneo linapatikana maeneo ya Mikocheni, karibu kabisa na hospitali ya Herbert Kairuki. Hapa ndipo ambapo unaweza ukaipata Positive Vibes. Ukiingia Instagram ukiandika hivyo pia unaweza ukawapata kwa urahisi zaidi. Bwana, kipengele cha mwisho kuna mambo mawili. I mean, kuna namba mbili nataka uchague. Kuna namba 8 na namba 10. Hizi ni moja kati ya namba ambazo zina
Namba 10 nitaenda nayo.
Unaona namba 10? Sawa, of course namba 10, hizi namba zinavaliwa sana na mastaa wengi sana duniani katika mchezo wa mpira wa miguu. Na mtu anayevaa jezi namba 10 basi huyo mtu ni mahiri zaidi, wengi huwa wanaamini hivyo.
Zamani lakini zamani.
Hata siku hizi
Sasa hivi heshima ya jezi namba imepungua kwa kiasi kikubwa sana.
Nani anavaa 10 haistahili?
Wapo wengi sana.
Okay.
Wengi. Nikikuuliza namba 10 ya Barcelona nani?
Namba 10 ya Barcelona kwa hivi sasa no,
Baada ya Messi unajua ile jezi alivaa Ansu Fati.
Ya, alivaa Ansu Fati, baada ya Ansu Fati.
Umeelewa?
Saizi ya 10.
Kwa hiyo
wa Man U, Rashford.
Yeah, Man U Rashford. Arsenal.
Hapo nakubali.
Arsenal. Nadhani Emile Smith Rowe.
Emile Smith Rowe. Yeah, Smith Rowe.
Yuko benchi.
Hapo nakubali.
Kwa siku hizi thamani ya jezi namba 10, Liverpool sasa hivi namba 10 anavaa nani?
Ya Mac Allister.
Lakini na yeye tungekuwa katika kipindi cha ugawaji namba kulingana na nani, Hata yeye mwenyewe asingeigusa.
Asingeigusa. Asingeigusa. Sasa hizi namba kwangu mimi zilikuwa zina maeneo mawili ambayo mojawapo tunakuuliza masuala ambayo of course yanaweza yakawa yasihusiane na uchambuzi wa moja kwa moja, lakini yanagusa siri zako za ndani ndani. Namba 10 hii ilikuwa inasimama kwa wachezaji unaowamiliki. Namba 8 of course ilikuwa inasimama kwenye masuala ya historia na familia. Sasa of course kwa kweli najua umechagua namba ambayo kwako imekuwa bingo ya kwa wachezaji unaowasimamia. Tunaomba utugusie kidogo kuhusiana na wachezaji ambao unawasimamia. Of course tunafahamu Kibwana yupo, Dickson Job Msheri pia bila shaka. Uliwezaje kuipata hii cream ya wachezaji wote watatu?
Ni kwa sababu kwanza nawajua kutokea wadogo.
Okay.
Lakini sio kwamba kutokea wadogo nilijua kwamba wote watafika mahala. Umeelewa eh? Mimi nilihitaji kuanza kufanya hii kazi ya kusimamia wachezaji. Nilichagua kabisa ndio kitu ambacho nataka nifanye.
Okay.
Mapema sana. Kwa hiyo
Hii ni kabla ya media.
Yeah.
Okay.
Yeah, mimi kwangu mimi media is just the same ambayo napita tu.
Wow.
Yeah, napita tu. I just needed some sort of introduction. Ndio nikapita. Kwa hiyo I'm just passing by. Nilichagua kwamba nataka kusimamia wachezaji kwa sababu kwanza nilikaa nilisema kitu ambacho mimi napenda ni kutumikia michezo.
Michezo.
Kwa hiyo niliamini kwamba mimi maisha yangu, kazi yangu itakuwa iko kwenye michezo.
Okay.
Kwa shida ilikuwa ni kuchagua department gani ya sports ambayo sasa huwa nataka kuitumikia. Mimi huwaga nasema mimi nafuatilia michezo, sio football.
Okay.
Yeah, unajua kuna mwingine anawezekana anakaa anafuatilia football asema anapenda michezo. Lakini mimi nafuatilia michezo sio football.
Okay.
Nikisema hivyo maana yangu ni kwamba not football peke yake ambayo naijua vizuri. I know football, I know boxing, I know Formula 1.
Okay.
Umeelewa? I know mixed martial arts na michezo mingi ambayo mimi naifuatilia. Umeelewa eh?
Kwa hiyo nilikuwa sasa ni kuchagua kitu gani nataka kufanya. Nikaona mchezo ambao una soko ni mpira wa miguu.
Mpira wa miguu.
Ndio una soko kwa Tanzania. Michezo mingine ambayo mimi naifuatilia pia mingi bado. Kwa mfano Formula 1 hatuna hapa. Rally zenyewe zinafanyika mara chache chache pia unaziona zinafanyika.
Mara chache.
Lakini niliona pia haina impact kubwa sana kwa Tanzania.
Sawa sawa.
Unaelewa? Number one sport in Tanzania ni football. Na sio tu Tanzania, duniani, unajua eh? Lakini sasa duniani huko tunakokuzungumzia watu bado wanaweza kutengeneza maisha hata kwenye michezo mingine nje ya football. Watu wanatengeneza maisha kwenye basket, watu wanatengeneza maisha kwenye boxing, watu wanatengeneza maisha kwenye mixed martial arts na michezo mingine. Hadi netball ambayo nayo huko Tanzania ipo. Lakini kwa mimi nitajie mchezaji wa netball mwenye mafanikio, mwenye basket mwenye mafanikio. Yaani uta struggle. Sioni kama kuna wachezaji wa mchezo mwingine ambao they come close kwa footballers kwa Tanzania. Sasa hivi boxing ndio inaanza ku gain popularity, lakini bado haijapiga step ambayo football ipo.
Inapiga.
Ushanielewa? Lakini kabla ya hiyo pia mimi mwenyewe nilikuwa na ndoto za kutaka kuwa mchezaji.
Okay.
Yes, lakini at a stage ilipofika, kuna stage ilifikia nikajua mimi siwezi kufikia popote. Siwezi kufika kwenye internet, kwenye professional level nika make it in football. Kwa hiyo nilitamani nipate mtu ambaye anaweza kuziishi ndoto zangu.
Okay.
That is where nikaja kusema nataka kutumikia sports. Ushanielewa?
Sawa.
Sasa nika analyze kwenye sports kuna departments nyingi ambazo mtu anaweza kutumikia. Unaweza kuwa commentator, unaweza kuwa physiotherapist, unaweza kuwa coach, unaweza kuwa scout, unaweza kuwa whatever.
Scout.
Kwa hiyo ni kipi ambacho mimi naweza nikakitumikia? Hapo ndo nikaja kupika eneo la kusimamia wachezaji kwa sababu nilitamani kuwa na mtu kuona mtu anaishi ndoto zangu ambazo mimi nilitamani nifikie kwenye masuala ya soka.
Okay. Sawa.
That is where sasa nikaamua kuanzia nyumbani.
Okay.
Ndo nikaanza na Dickson ambaye ni mtoto wa kakaangu kabisa.
Ah, okay. Wow, that's nice.
Yeah, kwa hiyo yule naye nilianza naye kwa sababu alikuwa anaishi kwa babu yake ambaye ndo kwa babangu mimi.
Ah, okay.
Yeah, kwa sababu mimi ni mtu wa mwisho kwetu, hapakuwa na mtoto mwingine wa kiume pale. Kwa mtoto wa kiume ambaye mimi naweza nikazungumza naye au nikafanya naye mambo mengine alikuwa ni mjukuu ambaye sasa ndo Dick.
Okay.
Regardless ya kwamba tuna utofauti mkubwa wa kiumri baina yangu mimi na yeye, lakini ndo alikuwa mwanaume mwenzangu kwenye nyumba ukitoa mzee.
Okay, sawa sawa.
Umeelewa? Alafu alikuwa ni roommate wangu kwa sababu nilikuwa nalala naye chumba kimoja. Yeye mdogo mimi mkubwa, lakini chumba cha watoto wa kiume unajua, kwa ndo nilikuwa mtu ambaye niko naye.
Ah, okay. Yeah.
Kwa hiyo yeye naye alikuwa anatuangalia sisi tukienda kucheza mpira mazoezi na nini. Kwa mimi ndo nikamuingiza yeye kwenye football kwa sababu nilitaka yeye afike mahala.
Okay.
Niliamini kwamba mimi siwezi kufika mahala. Kwa hiyo nikasema nitajaribu kumpeleka huyu afike mahala.
Yeah.
Kwa ndo nikamuingiza Dickson kwenye mpira. Nakumbuka mara ya kwanza nilimuingiza kwenye kituo cha Anglikana, kituo cha kanisa cha Anglikana. Kwa ndo nikampeleka pale akawa anacheza na train. Na kwa sio jua tu Dick ameanza kama attacking midfielder unajua.
Ah, okay.
Yeah, kwa pale Anglikana ndo baada ya muda wakamconvert kuja kuwa center back. Mwalimu wao pale alikuwa anataka kupata center back ambaye anaweza akacheza kutokea nyuma.
Ndo maana jamaa mguuni mali imo.
Akawa anataka kupata center back ambaye anaweza akacheza kutokea nyuma na anaweza akawa na akili na pia na haiba ya uongozi.
Yeah.
Ndo akamrudisha kuja kwenye center back, kitu ambacho before sikuwa nimekipenda. Kwa nilijaribu kumapproach yule mwalimu wake na nikaongea naye kujaribu kutaka mrudishe kwenye position ambayo mimi naona kwa mimi nilikuwa nimechagua position hiyo kwa sababu naamini ndo position ya hela kuliko huku aliko, kuliko huku ambako ameletwa.
Yuko kwenye spotlight ya
Yaani huku inabidi ufanye nguvu ya ziada, lakini sio marketable kama nafasi ile ya kuwa kama attacking midfielder.
kama kule mbele. Yeah.
Leo hii huwezi kulinganisha majina ya attacking midfielders na defenders.
Yeah.
Yeah, yani they don't match, they don't come close. Yani ukitaja majina sio akina Aziz Ki, akina Faisal, akina Chama, they don't come close kuwalinganisha na ma center backs.
Na center back.
Sijui leo utaje. Japo wanatengeneza majina yao na wao of course, lakini huwezi kuwalinganisha na wale.
Huwezi kulingana sawa.
Hata vipato pia, hata mchezaji gani ni rahisi kuuza, position gani ni rahisi kuuza, kwa huwezi kucompare. Sasa added advantage ni kwamba baada ya kutoka kwenye kituo cha Anglikana, Diki akaenda kwenye kituo cha Moro Kids.
Yeah.
Kwa from there ndo kukutana na kina Kibwana, Msheri, Kibabage. Yani hawa ni watoto ambao wanajuana since they are 12 years old.
Oh, yeah, it's a long time.
Tangu na miaka 12 wanajuana.
It's a long time.
Kwa hiyo wanacheza kwenye hivyo vitimu na nini. Kwa hiyo mimi nilivyokuwa namfuatilia maendeleo yake, kwenda kumwangalia anavyocheza na nini. Kwa ndo akana ni introduce kwa wale marafiki zake, kama bwana babangu mdogo na nini na nini. Kwa wale nao kama nizoea faza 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 nini hivyo.
Okay.
Kwa Kadri siku zilivyokuwa zinazidi kwenda na wao wanapiga hatua pamoja, wanafika sehemu kwao, na wao pia wakawa interested mimi kuwasimamia.
Yeah, okay.
Kwa sababu tumejuana for quite some time. Kwa nao wakawa wako interested na mimi niwasimamie. Kwa wakaongea na Diki, Diki akaja kuongea na mimi, mimi nikamwambia ni kitu kizuri. Kwa hiyo nikawachukua as a group.
Tunapomzungumzia Dickson Job mwa msimu jana, kulikuwa kuna tetesi nyingi za yeye kujiunga na wekundu wa Msimbazi Simba. Yawezekana hii ilikuwa ni wakati mgumu zaidi kwako wewe, lakini pia kwake yeye kuchagua between the two, ama haikufika katika level yenu na nyinyi mliishia kuiona ikizungumzwa huko?
No. Ilikuwa ni serious.
Okay.
Ilikuwa ni serious kabisa. Ilikuwa ni serious, lakini baadaye mchezaji mwenyewe pia aliamua kusema anataka kubaki.
Okay.
Unajua sometimes ukishakuwa umekaa sehemu unakuwa you are attached to that place. Lakini pia akawa anafikiria kwamba kwa namna ambavyo amekaa pale, namna ambavyo amempokea na vitu vingi akawa amevifikiria. Nadhani baadaye alifikia kwenye uamuzi wa kwamba anahitaji kuendelea kubaki. Lakini pia by then na sisi tulifanya discussion nzuri na uongozi wa klabu yake, na ulikuwa uko willing au ulionyesha dhamira ya dhati kabisa kutaka kumuongeza mkataba na kumbakisha. Walifanya jitihada zote za kumbakisha.
Mlimatch ile thamani ambayo Simba walikuwa wanataka wampatie?
Yeah.
Okay.
Yeah, sasa hivi nikisema tu kweli siwezi kuzungumzia figures, lakini ni one of the most expensive defenders.
Okay.
Yeah, kwa inawezekana kwa hawa local defenders probably the most expensive.
Mwisho kabisa, tunaishia hapa au mpaka saizi bado uko chimbo huko kuna watu unaendelea kuwatafuta?
Unajua siwezi kuishia kwenye nani tu wachezaji watatu. Unaelewa, na hao watatu ni wale ambao nyinyi mnajua, lakini mimi na wachezaji watano takriban.
Okay.
Yeah.
Wako kwenye top level?
No. Wengine bado wako wadogo. Unajua wakati nataka pia kuanza kuifanya hii kitu serious. Nilipata kufanya discussion na mtu mmoja, Etienne Ndayiragije.
Yeah,
kwa hiyo nilizungumza naye nini ambacho mimi nataka kufanya, ambacho mimi nakifikiria, the vision ambayo niko nayo. Kwa hiyo ndo alinipa ushauri kwamba ukitaka kufanya hii kazi vizuri mheshimiani, I think anza na vijana ambao wako kwenye under 20 ndio mtaweza kuelewana.
Wakubwa mngezinguana sana.
Huku wakubwa kuna wale, kuna ile feeling ya kwamba umenikuta niko sehemu fulani, sio uliyenileta to this level. Kwa hiyo kuna muda mtapishana vision, kuna muda mtapishana maamuzi, kwa sababu yeye anaona anaweza ka decide vitu on his own na vitu vingine kama va namna hiyo. Kwa hiyo na ndio maana na mimi nilifocus zaidi na vijana. Kwa wachezaji ambao wengine naozungumzia, mmoja yuko under 20 sasa hivi amepandishwa kutoka under 17, mwingine yuko Premier League, yes of course, yuko Mtibwa.
Okay, sawa sawa. Basi shukrani sana George, nafikiri tumegusia kwa ukubwa mambo mengi mbalimbali. Of course yako binafsi kwa upande huo, lakini vile vile yale ambayo kwa wiki kwa kiasi kikubwa yanakuwa yamechukua nafasi. Jambo moja tu la mwisho, unahisi ni kitu gani ambacho watu hawakifahamu kuhusu wewe?
Kuhusu mimi?
Na ungependa da hichi kitu kama sometime watu wajue yani kwamba George kuna hili hapa.
Kitu kikubwa ambacho watu wafahamu kuhusu mimi ni kwamba I'm just a humble person and emotion guy. Niko emotion na humble person.
Hiyo combo hiyo mbona kama
Yeah, unajua watu wengi wananichukulia kama mtu ambaye niko serious sana afu niko so strict. Umeelewa? Ni kwa sababu ya misimamo ambayo niko nayo na principles na namna ambavyo na express kile ambacho nakiamini na kusimamia kile ambacho mimi nakiamini. Umeelewa? Kwa watu wanashindwa kuona hiyo the other side of me. Yeah, lakini I'm just a mtu mmoja ambaye tu niko simple understanding person and emotion.
Okay, poa poa. Bwana, hivyo ndivyo ambavyo tunamaliza na George Job, mchambuzi nguli na mahiri wa masuala ya michezo hapa nchini. Hii ilikuwa ni Sports Replay na hapa tulikuwa Positive Vibes Mikocheni, eneo zuri kabisa la kuweza kupata chakula, lakini ukiwa na vikao vya familia, ndugu jamaa na marafiki, eneo zuri pia la kuweza kukutana. Instagram wanapatikana hivyo hivyo kupitia Positive Vibes, lakini nguvu kubwa tumepewa nao PMBet kupitia www.pmbet.co.tz. Wametuwezesha sisi kuwa vizuri hapa na kufanikisha hiki ambacho tumekuletea. Jambo kubwa zaidi kwako kufanya ni kusubiri.
Wiki ijayo tutakuwa na mgeni gani? Sports Replay iko hapa kwa ajili yako. Asante sana Juma Shaban, msimamizi mkuu na mwandaji wa kipindi hiki, lakini vile vile Mohamed Nyoni Ustadh, yeye ndiye kameramani anayefanikisha mambo yote haya kuwa sawa, pamoja na editor wa kipindi cha langu. Jina ni Petro Mzigo, nilikuwa naye GEORGE Job. Mpaka wakati mwingine, uwe na wakati mwema kwa sasa.